Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, naam. Bwana msanii wa music wa zamani kidogo, maarufu kwa jina la AT. Nafikiri wengi watakuwa wanamfahamu. Basi leo hii ameweza kufunguka mengi kuhusiana na masuala ya mziki hasa undergrounds na masuala ya mziki kwa ujumla, na pia katika kuzungumza kwake mambo mengi mengi ambayo tuliweza kuzungumza naye, aliweza kufunguka kuhusiana na swala la Harmonize na kusema kuwa Harmonize kiukweli bwana, kwa level aliyofikia ameshindikana, hakuna mtu anayemweza kwa sasa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo amezungumza. Hebu angalia hii video hii uweze kuona vitu gani ambavyo tumefanya mahojiano naye huyu mwanamuziki AT.
Safi, niambie.
Fresh.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Tunaona kama hivyo poa zako shwani nini.
Ndio hivyo, mdogo mdogo, utulivu mwingi. Yeah.
Muziki una mambo mengi ujue.
Yeah, muziki ndo kawaida yake. Tokea unaanza una mambo mengi mpaka leo. Haujawahi kuchuja.
Wewe tangu uanze harakati za muziki hizi, tangu muziki uje kuwa biashara, pia usha experience swala la mtu kuweza kupata faida kupitia muziki wako wewe, akawa anaingiza faida isipokuwa hajahusika na kitu chochote?
Nilikutana nayo kama miaka 7 nyuma. Kuna mtu alikuwa anachukua ngoma zetu alafu anazipeleka nchi jirani, anazipeleka kwenye caller tune. Kwa hiyo yeye anaingiza hela, alafu ukimfuatilia vitambulisho ni vya watu waliokufa, lakini hela anaingiza mtu ambaye yuko hai. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kidogo hiyo ilikuwa ni changamoto, tena changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwenye mziki vitu vipo tu, umeona? So kuna utapeli mwingi ambao upo katika music industry. Namna ya kuwakamata watu pia nako kuna shida. Yaani wizi wa kwenye music ni kama wale wizi ambao wengine watumishi wako ndani ya serikali. Yaani wanataka kukupa hesabu ndio, kumbe sio. Kwa hiyo je, tunafanyaje? Hapo ndo kazi. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu nje walishamaliza hivi vitu, bado mpaka leo kuna matapeli. Kwa sisi bado ambao tunachipukia, bado jamaa wapo na ndo kazi yao, na watu wana magorofa wanaishi vizuri kwa sababu ya nyimbo za wasanii.
Hiyo nimekuuliza hivyo kwa sababu Harmonize alishare kupitia Insta story yake kwamba kwa miaka 7 sasa hajaipata fedha ambayo imeingia, labda ni pesa ya matumizi yake ambayo imetokana na mziki. Sasa tunajiuliza, miaka 7 amefanya mziki, ngoma ambayo ametoa na Diamond Platnumz kwa Ngwaru pia anasema hajapata hata 100, na ni ngoma ambayo yeye yupo na yeye amesema ndo ameitunga na kila kitu. How inakujaje ili swala kwamba hajapata chochote na ngoma ni za kwake?
Kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye management. Kwa hiyo huenda labda hakuwa na mamlaka ya hayo mambo. Kwa hiyo labda hapo wanaohusika ni wale ambao walifanya nao kazi, kwa hiyo naona namna kudili nao. Lakini tu nimtoe hofu, hivi vitu vipo kwa kila mtu. Hata mimi nyimbo yangu ya Balaketi ilikuwa inatakiwa South Africa kama Sugar Track, lakini dili ya ile wimbo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo katika ile hela ilikuwa kama pesa za kibongo kama milioni 40, lakini katika milioni 40 mimi natakiwa nichukue milioni 3. Yaani mimi hapa ndo naozesha mwanangu, sawa, lakini mimi natakiwa nile ukoko ambao wanakuja kuoa wale wale wa kawaida. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa chanzo cha watu wengine kuwa na tatizo na mimi. Na kwenye mziki Tanzania, to be honest, kuenda kufika tunapopataka ni vigumu sana. Labda tumsubirie Yesu arudi tuambatane naye. Ni vigumu sana. Mimi nakwambia hivi, siwakatishi ma underground tamaa. Siitii serikali unyonge, lakini music industry ina matatizo kuliko matatizo ambayo yamo ndani ya nchi. Serious, amini ninachokwambia. Kama ushawahi kusikia tunaenda vitani, ndo sisi wasanii. Yaani sisi kila siku tuko vitani tu. Yaani ukishaingia tu kwenye muziki ujue umeenda vitani. Kwa hiyo ni mawili, utoke mzima au umekufa.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu kuna mambo mengi, kuna changamoto kama za kimaisha, ngoma yako mwenyewe hakupi faida, sijui umeelewa? Hapo hapo kuna mtu anakupa show kwa pesa ndogo, ukikataa na kuchukia. Sijui umeelewa? Hapo hapo unaweza ukawa na mpenzi alafu na DJ anamtaka naye akakuchukia, ngoma zako hapigi. Umeelewa? Hapo hapo unaweza ukawa unafanya kazi vizuri, unapata show vizuri, hapo hapo ukaingizwa na kesi yoyote ambayo watu wanaijua, ni mradi wa kushushe. Let's say mimi Mimi nina mambo mengi sana ambayo yamenitokea katika music industry. Ni ubishi wangu tu ule kufanya kwa sababu ni kitu ambacho nakiamini katika maisha yangu, lakini kwa mtu mwingine asingeweza kuendelea. Unakumbuka kuna kesi moja niliambiwaga naenda kwa mganga. Kosi ya kutengenezwa. Lakini kuna watu walianzisha, ilianza Times ikaja zake Clouds ikashikiliwa bango na kina Sudi. Kwa sababu sisi tunafanya vizuri, kwa hiyo watu wanataka content, yani wewe ndio uwe biashara. Lakini mwisho wa siku serikali au mahakama ikaingiza pia na wapelelezi, wakapeleleza kwamba hawa watu ni tofauti na hakuna namna yoyote ya simu ambazo zilikuwa zinaingiliana, kwa sababu watu wameenda mpaka kwenye mitandao. Sijui umeelewa? Lakini the end of the day mimi nikajua kwamba mchongo ulitengenezwa wapi. Nikamwambia Sudi Brown, mmeniharibu. Mmeniharibu. Mnafanyaje kunitengeneza? Hakuna mtu anadili kwa watu wakishakuharibu ndio wamekuharibu. Sasa hii ni mbaya pia, hii liwe somo pia kwa Clouds. Mtakapomharibu mtu, mtafute namna ya kumtengeneza tena mtu. Kwa sababu hizi ni story tu ambazo zipo. Kwa hiyo ishakuja mtu amefanikiwa kwamba sio kweli. So mtengenezeni mazingira mumrejeshe pale pale, kwa sababu vyombo vinafika mbali. Sasa mwingine aweze akaamini, mwingine anaweza akataka kuja kwako akala mzinga njiani akasema la mwanangu kweli jamaa mchawi. Mbona amepigwa buyu? Kumbe hamna. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo. Kutengenezewa kesi yoyote tu wewe ni vitu vya kawaida katika mziki. Yaani kawaida kabisa, yani kama vile tumeshazoea. Kwa hiyo tumeshakutana na mambo mengi katika maisha yetu ya music, tunastahamili, umeelewa? Lakini at the end of the day ndio hivyo ndio mnavyotuona mpaka leo hii tupo hapa. Yeah.
Bana, zimetoka tunzo za South Africa kule wa muziki wa mapiano, na sasa hivi ni awamu ya pili, lakini bado hatuoni msanii yote kutoka Tanzania ambaye amepigwa nominated kule katika zile tuzo. Na wasanii wa Tanzania wamekuwa ni wengi sana kuimba muziki wa mapiano, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Whozu, Marioo, na zimefanya vizuri sana, kina Nandy, lakini hatuoni nomination. Sasa sijajua kama ni wa Saudi au labda sisi ya mapiano zetu bado hazijafikia katika ile level za mapiano zao.
Kitu kibaya ambacho tunachokifanya mara nyingi tunawaaminisha watu ukubwa wetu wa loko kwamba uko international. Sio kweli kwamba sisi ni wakubwa katika music industry Afrika. Hichi tunachokifanya ndio kinachotuharibia kila siku. Unajua mashabiki nao mwisho watatuchoka kwa sababu kuna vitu hawavioni kufanyika. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania, mziki wetu haujafikia level hiyo. Mziki wetu bado mdogo, pamoja na tuna watu wana majina, lakini hao ni watu binafsi, sio music industry. Bado ni wachanga. Tunatakiwa tuone namna ya kupromote kazi zetu na kwenda. Amapiano ni style ya mziki. Ni nzuri tu ya Kiafrika. Mathalan ungekuwa wanaimba tarabu wao, je, sisi tungekasirika au tungefurahia? Kama tutakuwa tumefurahia basi sisi ni wabinafsi.
Kama tumefurahia.
Kama tungekuwa tunafurahia wa South Africa wanaimba tarabu au wanaimba singeli, basi sisi tungekuwa ni wabinafsi. Kwa sababu si kufanya kwao mziki wao ambao wameanzisha style bado still ni Afrika, sio shida, ni style tu. Hata kama tunaimba Kiswahili ni style tu ambayo kila mmoja anaburudika, kwa sababu style, yani kuburudika ndo lugha ya mziki, yani kufahamiana, hata kama kuimba Kiingereza. Lakini turudi kwenye main point kwamba sisi bado ni wachanga kwenye music industry. Na hiyo haitaki tochi. Afrika ni nchi nyingi, kuna watu washaenda mbali sana. Sijui umeelewa? Na mpaka leo ukiona kama wa Nigeria, wa Ghana, watu wameshafika mbali sana. Kuna watu huko Misri kina Mohamed Ramadhani, kina Saad Lamjarred huko Morocco wameshafika mbali kimziki. Nao ni Waafrika. Sisi bado tuna watu ambao wana majina, lakini bado music industry nzima ya Tanzania haijafika kule. Kwa hiyo ni swala tu la kawaida watu wa promote kazi kwenye njia ya international. Tuachane tu sasa hivi kwa sababu hakuna mtu ambaye hamjui Nandy katika Tanzania. Atakuwa mnafiki huyo mtu. Sijui umeelewa? Lakini wapo watu ambao hawamjui Nandy nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Nandy anapaswa kufanyaje? Kufanya promotion ya international. That's it. Hakuna namna nyingine. Sasa kung'ang'ania tu kila siku uwe unapiga show Shinyanga, ndio matokeo yake ni haya, utakuwa una wa kumlaumu. Tuje kwenye jambo dogo. Unamjua Louis? Sasa mbona anaenda vizuri? Kwani sio Mtanzania yule?
Tanzania.
Sasa shida nini? Amejitoa, amekwepa lawama za ndani.
Ameona ngoja nitafute njia nyingine. Ndio music jinsi ilivyo. Tukae kwenye mfumo wa biashara. Ama piano sio sumu kuifanya. Ni biashara ya burudani jinsi vile ilivyo. Unaweza ukahiti ndani, unaweza ukahiti na nje na ukafanya kazi kote. Sijui umeelewa? Mbona watu wengi tu wanakuja, mbona nani tu Beyonce tu amekuja, amefanya Lion King pale, akafanya video Kenya, akaimba Kiswahili, uishi muda mrefu nini. Mbona ni kawaida tu. Kwa hiyo sisi tunashangilia. Ila sisi kama tutafanya watu kwamba tutakuwa sisi ni watumwa. Hizi akili tunazitoaga wapi lakini?
Sasa kwa nini wa Saudi sasa wasitupige nominated sasa? Unajua tumewashirikisha sana kina Costa Titch. Hayo tumewashirikisha katika ngoma zetu. Lakini tumeona Nigeria wamepita kina Burna Boy, kina Wizkid, lakini nominations za Tanzania, au labda wengine wakawa wanasema kwenye comment maybe wa South Africa labda hawaenjoy sisi tukifanya huo muziki, au maybe bado hatujafika katika zile piano zenyewe.
Sio kweli. Watanzania bwana wana akili fupi, sio wote, wachache wana akili fupi sana. Kufanya collab na South Africa, sijui umeelewa, nyimbo ni ya kwako, sio ya kwenu. Wewe ndio unatakiwa ufanye promotion. Kwani kina David wanaofanya promotion tag Tanzania huwa ni wazembe? Sio wazembe, kwa sababu wanataka lile soko la hapa kwetu Tanzania. Sasa wewe kama hizi nyimbo unaona kabisa zinafanya vizuri South Africa, halafu wewe unaika sponsored, yani utambulike Dar es Salaam na Shinyanga, alafu unakuja kumlaumu nani wakati utandawazi mobile society? Kila mmoja ana uhuru wa kujitangaza anavyoweza. Sasa watu wanajitangaza tu kuwa mashoga, wewe unashindwa kutangaza kazi yako tu ambayo haikuletei madhara. Na unajulikana sehemu tofauti. Huo si uzembe kabisa. Tusipewe wasanii lawama wala mashabiki wasipanic. Biashara jinsi ilivyo, hata misemo ya Kiswahili inasema biashara itangazwayo ndio itokayo. Hatutangazi kazi zetu nje ya mipaka ya Tanzania kwa nguvu. Tunadili sana na vitu vya humu ndani, wakati ndani tayari shatuelewa, na vitu tutoke nje ambapo watu hawatuelewi, tuweze kuwekeza ngoma zetu ziweze kwenda. The end of the day tutakwenda. Kwani Juma Nature kipindi alivyokuwa South Africa Channel O akachukua tunzo, yeye alikuwaje? Alikuwa ni mchawi au? Kwa hiyo wa South Africa si ndo wale wale au washahamishwa, wamekufa wamekuja wengine wepi? Sasa kuna vitu vingine ambavyo JD hajapata. Watu walikuwa waendi Kora. Kwa nini walikuwa wanakwenda? Kwa sababu ngoma zao walikuwa wanazipeleka na zinaenda zinafanya vizuri. Sasa hivi sisi tunajiamini tu hapa hapa, unatoa Instagram unaliacha. Sasa unamlaumu nani? Anakufuata na wao hawa. Kama sio Mzanzibari.